Habari njema kwa mashabiki wa Dar es Salaam Afrika, au unaweza ukaita wana Jangwani, vile vile unaweza ukaita wananchi ama timu ya wananchi. Hizi ni habari njema sana kutoka pale viunga vya Jangwani na zikihusu mchezaji Bobos, fundi wa mpira huyu akitoka klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda. Alionekana mapema tu ambapo Dar es Salaam Afrika aliweza kucheza mchezo wao dhidi ya Vipers na ilikuwa ni siku ya mwananchi ambapo Dar es Salaam Afrika aliweza kufa chuma 2-0, chuma 2 yai, chuma 2 mtungi. Kwa hivyo Bobos aliweza kuonekana akifanya vizuri kabisa. Mchezaji huyu mmoja kati ya wachezaji wa vipaji maalum, wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa katika ligi ya kule nchini Uganda, lakini pia kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa, ni moja kati ya mchezaji bora kabisa ambaye anafanya vizuri. Sasa taarifa ambazo tumezipata hapa kutoka katika chanzo chetu cha kuaminika ni kwamba Dar es Salaam Afrika iko katika hatua za mwisho kuhakikisha kwamba zinanasa saini ya mchezaji huyo Bobos kutoka pale nchini Uganda, kunako klabu ya Vipers. Kama unavyojua sasa hivi tunaelekea mwezi wa kwanza ambako dirisha dogo la usajili litafunguliwa rasmi, na hapo Dar es Salaam Afrika ina hata rais wao alizungumza kwamba kuna haja ya kutafuta wachezaji wengine kuweza kuja katika kikosi hicho kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kunako ligi kuu, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna wachezaji kama vile ambapo chanzo chetu kimebaini kwamba mchezaji kama Tuisila Kisinda kuna uwezekano mkubwa akaondoka dirisha dogo, kwani yeye alikuja tu kwa mkopo, kwa chanzo chetu ambacho kinasema hivyo kwamba alikuja kwa mkopo kunako klabu hiyo akitokea pale nchini Berkane. Kwa hivyo Bobos kuna uwezekano mkubwa sana akatua Jangwani katika dirisha dogo hili la Januari. Kwa sasa ni taarifa hizo ambazo za Bobos kuja pale Jangwani, na Dar es Salaam Afrika pia bado wanaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika kombe la kimataifa. Kama unavyojua Dar es Salaam Afrika wako katika group stage, CAF Confederation Cup group stage. Kwa hivyo kuna lazima wa kuongeza kikosi, kuwa na kikosi kipana ambacho kitapambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba anafika mbali katika hatua hiyo ya makundi. Na makundi yenyewe yatapangwa rasmi mwezi huu pale nchini Misri. Kwa hivyo tutajua Dar es Salaam Afrika anapangiwa kundi gani. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe. Tukutane katika wakati mwingine.